Jamani, Bwana ni mwema. Tunamshukuru sana Mungu wa mbinguni kwa sababu ni yeye aliyekuwa pamoja nasi akitulinda na kutupigania katika mihangaiko yote ambayo tumekuwa tukiipitia. Tumekuwa tukipita katika shida mbalimbali, katika matatizo, lakini katika mambo yote ambayo tumepitia Mungu amekuwa ni mwema. Kwa hiyo jina la Bwana litukuzwe sana katika maisha haya tunayoishi. Kwa majina naitwa Nyarobi Ruhinda Masunga. Ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Arusha nikichukua masomo ya teolojia katika ngazi ya cheti. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa mbinguni kwa hilo. Ninawakaribisha sana ndugu, jamaa, marafiki pamoja na majirani mnaonifuatilia katika channel hii ya Revelation TV ambayo itakuwa inahusu na vitu mbalimbali ambavyo Mungu wa mbinguni ametupatia sisi wanadamu. Revelation TV itakuletea kwako, nitakuletea kwako uwezo na talanta na karama ambayo Mungu wa mbinguni amenipatia ili kuitumia kwa ajili ya utukufu wake. Na kwa sababu hiyo basi Mungu wa mbinguni amenitumia karama, amenipatia karama, amenitunuku talanta na uwezo wa kukariri vitabu vinavyopatikana ndani ya Biblia Takatifu, lakini pia isitoshe sura pamoja na mafungu yaliyomo ndani ya Biblia Takatifu. Kwa hiyo nitakuwa ninakuletea kila kipindi kila kwa kadiri ambavyo Mungu wa mbinguni atakavyokuwa ananiwezesha. Basi katika siku ya leo naenda kukuletea kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza. Kumbuka hapa nimekariri. Kwa hiyo yale yote ambayo nitakuwa nayaongea yatakuwa yanatoka ndani ya kichwa changu. Kwa hiyo kama una Biblia karibu unaweza ukaichukua ukawa unanifuatilia vizuri kabisa ili kuona jinsi ambavyo Mungu wa mbinguni anaweza akatuwezesha, anaweza kutufanya tukafanya mambo makubwa na ya ajabu. Tunapomuita yeye huwa anaitika na kutuonyesha mambo makubwa na ya ajabu na hata tusiyoyajua. Lakini kabla ya kuendelea, niukaribishe kwa ajili ya ombi. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mkuu sana, Mungu mtakatifu, muumbaji wa mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji, jina lako litukuzwe kwa sababu ya kutulinda. Katika masaa haya na wakati huu tunakukaribisha tena Mfalme wa falme, Bwana wa Bwana, Mungu wetu uliye mkuu, endelea kuwa pamoja nasi. Msikilizaji anayesikiliza karama hii akapate kubarikiwa. Atakaposikiliza kipawa hiki ulichonipatia akapate kubarikiwa na hatimaye jina lako takatifu likatukuzwe, akapate kujifunza jinsi ambavyo ulivyo mkuu, unavyoweza kuwasaidia watu mbalimbali na hatimaye akalitukuza jina lako. Kuwa pamoja nasi, kwa maana tumeomba haya yote kwa imani, ni kupitia jina lake Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Amina. Basi tuendelee. Ufunuo sura ile ya kwanza. Biblia inaanza kwa kusema kama ifuatavyo: Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu ili awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwa kwa upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha Yohana mtumwa wake aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja Mwenyezi, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu Naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili ya jina lake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Sardi na Thiatira na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka ili nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara ameketi mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana ya kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomwona nalianguka chini. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Amina. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume, na ya vile vinara saba vya dhahabu. Nyota saba, zile nyota saba ni malaika wa makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Ndugu mpendwa, rafiki, jirani, na jamaa yangu unayenisikiliza, hiyo ndiyo sura ya Ufunuo, hiyo ndiyo Ufunuo sura ya kwanza. Basi niwakaribisha tena katika kipindi kingine atakapokutana kuendelea na Ufunuo sura ya pili, takavyozidi kuendelea kuona jinsi ambavyo Mungu wa mbinguni anatuwezesha na kutusaidia kufanya mambo makubwa na ya ajabu, pengine hata tusiyoyajua, lakini Mungu wa mbinguni amekuwa mwema sana. Basi tuombe kwa ajili ya kufunga kipindi chetu. Baba yetu mtakatifu, Mungu wetu uliye mkuu, asante sana kwa maana umetuwezesha. Asante sana kwa ajili ya msikilizaji aliyesikiliza na kugundua ya kwamba wewe ni Mungu unayeweza kumsaidia, unaweza kumpigania, unaweza kumsaidia katika kulisoma neno lako na kulielewa na kuliweka kichwani pake. Hivyo basi endelea kumpigania, endelea kumlinda kwa changamoto anayopitia katika ugumu alionao. Baba wa mbinguni kaweza kumrahisishia na hatimaye akalitukuze jina lake. Kuwa pamoja nasi, utulinde, utuongoze mpaka tutakapokutana tena kipindi cha pili kitakachozungumzia sura ile ya Ufunuo, Ufunuo sura ile ya pili. Endelea kuwa pamoja nasi, kutupigania na kutulinda na kututetea dhidi ya nguvu za mwovu Ibilisi.
Asante sana. Tuna imani mtazamaji na msikilizaji aliyesikiliza amebarikiwa na wewe umembariki. Tubariki sote ni kupitia jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Bwana awabariki ni kupitia jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.